Leo katika wilaya ya Serengeti tulikuwa tunafanya hitimisho la siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia, na tumekuwa na kongamano ambalo limehusisha viongozi mbalimbali katika ngazi ya serikali, lakini pia viongozi wetu wa jamii, lakini na wadau mbalimbali wanaopinga ukatili. Niseme katika kongamano hili kuna vitu ambavyo vimejitokeza waziwazi na vinatusaidia na sasa kuweka mikakati mipya jinsi ya kuondoa ukatili wa kijinsia na hasa ukeketaji katika jamii yetu. Tumeona usimamizi wa sheria jinsi ambavyo unayumba na jinsi ambavyo mkuu wa wilaya ameelekeza na kutaka kuona kuunda coordination ya kuwa tunakaa pamoja kushirikishana ili kuweza kwenda vizuri na hasa kuhakikisha sheria inashika mkondo wake na wanaofanya ukeketaji kuchukuliwa hatua za kisheria. Lakini nimejifunza kitu kingine kwamba jinsi gani tunatakiwa kuwa na umoja wa pamoja katika kutekeleza majukumu yetu na kusimamia kuondoa ukeketaji. Viongozi wote kuanzia ngazi za vitongoji tunahitaji kuwa na umoja na ushirikiano kuhakikisha kwamba tunaondoa swala hili, lakini kwa kuunda sheria ndogo ndogo ambazo zitakuwa chini ya halmashauri yetu ya wilaya ya Serengeti ambazo zitasaidia kutubana sisi wenyewe wananchi kule vijijini pamoja na viongozi kuhakikisha kwamba ukeketaji unaondoka katika jamii yetu. Na sheria hizi ndogo ndogo tukiziunda zitatusaidia sana kuwabana hata wazee wa mila, kwa sababu wanakuwa wanakiuka wenyewe, hii mila na desturi inakiuka sheria za nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo itakuwa ni rahisi kabisa kuwabana zaidi na kuongeza wigo wa wananchi kubanwa na sheria hizi ndogo ndogo ambazo tutakuwa tumejiwekea katika wilaya yetu. Kwa hiyo mimi ninashukuru sana kongamano hili la leo, lakini limetuweka pamoja kama wadau, kitu ambacho kimetufanya tutengeneze chombo cha pamoja kwa mujibu wa jinsi mkuu wa wilaya alivyosema, na chombo hiki tutakuwa tunakutana kila baada ya miezi 3 kupeana tathmini, tunafanya nini ili kumaliza ukeketaji, ni mambo gani tuliyoyafanya ndani ya miezi 3 ili tuweze kuhakikisha siku moja tunaondoa ukatili wa kijinsia. Kwa maana kwamba mkuu wa wilaya amesema ukatili wa kijinsia ndani ya wilaya ya Serengeti, chanzo cha ukatili ni ukeketaji. Ukeketaji ni chanzo cha aina zingine za ukatili ambapo unafuatia ndoa za utotoni na mimba za utotoni. Kwa hiyo mimi ninapongeza sana kongamano hili na niseme ni kongamano la kipekee ambalo limetupa njia na mikakati ya pamoja ya kupambana na ukeketaji ndani ya wilaya ya Serengeti. Asante.